Tuna uwezo ya kuuliza kila mutu ka question kenyaka kwa nguvu meka na mushinda. Tunapasha uliza watu vita ni nini? Vita ni nini? Pale kunaweza toka kitabu pale kumutu mwenyewe uko na akili. Eske chanzo ya vita ni nini? Eske kuna kiumbe kitatutoshia vita ndani ya dunia na shida zozote ama ni sisi watu? Kwa Ena Daudi sisi tunakubali kwamba mawazo ya watu ina uwezo ya kuondoa hizo shida. Na ndio maana tunawaletea ufahamu ya vyenye mutafanya ili hizo shida zitoke. Hizo zenye ziliwahi bashinda kwa makanisa, kwa kuongelea ili ni nchi ipate amani fulani fulani kila watu. Mimi najua muko mukazi za mingi. Kama hamugombane vita haiko, haiseme vita haiko, vita ingali kwa kimawazo yenu. Mungali munagombana. Make wakati amani munasema iko, sisi tunaona kama vita ingali njo kwenye iko nguvu. Ingali mumawazo haiko mumatendo. Mungali munatia ba filosofi wenu ba kutafuta mahabari za nchi na nchi, hiyo ni vita kwanza na mwe ingia mu vita. Bandugu wapenzi, tunangale tunabambia kwamba eske munajua vita ni nini na chanzo ya vita iko wapi? Na nani alikiriaka vita mu batu? Mbona sisi wote tulizaliwaka tukikuta vita ziko? Eske ni ya muhimu kuendelesha vita ama kukipatikana ngisi munaweza toa hizo shida za dunia, munaweza sikiliza huyo mtu ili awafundishe gisi mtatoa hizo shida? Chanzo ya vita ni kukua na kwangu na wewe unakuwa na kwako. Na hiyo kugawanya mainchi ndio inatuma vita zinakuwa. Me uwezo imepatikana gisi munaweza jenga dunia inakuwa mzuri, inakuwa manyumba za mzuri tu yote yote ndani ya dunia, make inakuwa ya mzuri sana. Make gisi munagawanya kwa mapei na malugha haiko vile njo dunia munaweza igawanya, munaweza igawanya namna ingine. Kwa vitu ya kazi tuseme, bajengaji wote wa manyumba, ili imekuwa nchi, si ndio? Na hiyo nchi haiko ya kuishi ndani, ni ya kwenda tumikiamo ile kazi ili watu wakirudia kwenye population tunakutana yako shie wote. Nchi ya serikali, makile ni kundi ya serikali nchi yao, kundi ya leta nchi yake, kundi ya walemavu wenye weze kazi, magari za kuharibika, kila kitu ya kuharibika iko kule. Kipatikana kukitunza inarudishwa. Haiko mpaka mujenge manyumba za mubaya kwa barabara, mutie manyumba kwa kusogeleana. Mbona kifukuti tabawaka, muna vyakula, muna kitu yoyote. Manake gisi akili yako umeitumia na njo virise ya kukutesa we mwenyewe. Ukiitumia vizuri itakuwa vizuri kwako na itakuwa raha kwa wengine wenye wanayekuzunguruka. Mie ni waizunguruka mainchi zenye ziko mingi me na nikiwaza kuzengine mimi napata maisha kwa tofauti. Me hiyo ni mbaya. Ifo dunia yote muzima iwe na maisha moya, na hiyo maisha moya njo itaondoa wengine mu maisha mbaya. Bandugu wapenzi, vita ni nisha bafasiria vita. Kama minawaza mu dunia moto anakuwa kiana vyake, vita haiko. Njo maondoleo ya vita na zambi. Zu hakuna mwenye atakwambia se ulikamata mke wa watu, ulikamata nini ya watu, juu hakuna mwenye kwa itika vyake. Juu kama una vyako na huyo Yesu hata kusambishaka na huyo Mungu hata kusambishaka, juu umeonekana mwema mu watu wengine, kwa sababu hakuna mashtaka itakuwa pale, hakuna bazizi wenye wako mudunia. Bazazi batakuwa serikali, na hiyo serikali itakuwa imegeuzwa kimafikiri.
Hayo haiko serikali ya kufunga na kupiga na kuua, itakuwa ni serikali ya kubeba shida mutu anayo. Kama munazania hii dunia ni ya kidogo, muko ba mingi, dunia haiko ya kidogo, dunia ni ya kabambi sana. Me kwa gisi nyie munatengeneza dunia, munaijenga, vitu vinabashindia wingi. Vitu ni vya mingi kuliko nyinyi. Nyumba ingelalamo batu ba sita inalalamo ba mbili ama mumoya. Masikia make nikieleza vyenu gisi vinapangana gisi muliwahi jenga nye peke akili yetu njiko natuua. Kusikuwa kwa kusema oh, ni mie ni kwa Mungu, wale waombaji wanawaombea. Usiseme Mungu iko muweye. Sisi tukikutumana kwa huyo Mungu tuletee mawazo, tutakutumana kwaye, hawezi ileta. Kama unafika pembeni ya huyo Mungu hakwambie gisi watu watatosha shida na tuelezee kila kanuni yoyote tutafanya. Sisi tunataka tuishi ndani ya hii dunia milele na milele. Bila vya kutuambia se utaomba Mungu atuambie tukikufa njo tutamuona. Hapana, sisi dunia tunataka tuishi namna gani? Yenye niko nasema na kila mtu njo yenye anahitaji, mimi haiwezi ombea na hajue jitetea. We acha bakutetee, haujue jitetea. Leta zote za dunia. Hii population yenu haiko mpaka sa munaingia kukiti muna babavote. Hapana, ifo igeuzwe. Nyie njo mutayua mutu mutatia munyie na mutu mutaondoa. Hapana, vile hakuna miongozo tena. Ni juu watu hamwezi baweza, ni juu kila mtu kuna kwake na vyake. Nyie mutoshe makuta nipaoneshe gisi watu mutaona uwezo yabo habana. Mawazo yote mutaiona, akili yote mutaiona. Mawazo yenye naye taka yaharibishe dunia mutaiona. Mimi kwa hii turu ukifanya mabaya ni mzuri. Juu kama baserikeye watu bakufe, waserikeye ataishi aye. Kama watu bagonjwa muganga ataishi aye. Na nyie muwaze kwa vile kama leta haikwenda kwa kulima haipate watu bakufunga na wenye wako na matatizo, Wenye walikosea, wenye walipita nyuma ya lua. Sasa na nyie mutakubaliwa kama leta haye. Kama uko mulozi, Unaloga na uko na sheria zako, kila mtu wenye iko na sheria zake. Nyie wote zile sheria muko mukweli. Me hiyo ukweli muko nayo ni juu tumebasambia, ndio maana ukweli yenu inaweza patikana. Me kama tubasambie ukweli yenu haiwezi patikana. Bandugu bapenzi, mie niko nasema vitu vyenye kwa musijeza mingi, maki niko nasema ku dunia yote mzima, siko waule wa kuleta kasije kama njo kimi nasemea, niko ongea na wenye wako na akili. Nyinyi munielewe vizuri, hii dunia mutaijenga mzuri, haiko nyenjo leta mutaijenga, watoto wenu watajenga dunia, mutabafundisha gisi watajenga ili nye bakuona zaidi yabo, mujue gisi maisha yao watu inaishi. Kila mtu anaishi gisi anapenda. Na hiyo kuishi gisi unapenda na njo kuharibu dunia. Weye mwa hii dunia ukiishi gisi unapenda umeharibisha wengine. Me dunia juu si wote tuishi mzuri, ni kwenye tutaishi, mtu anakuwa na vyake. Hiyo dunia tukiijenga vizuri sana ya usafi na usalama, kwenye mtu anaikala kama kuna usafi, kama kuna mzuri, ule mtu amebebewa. Mujiulize, ba serikali wenye bako mule ni bapata gani? Ni wa mingi kuliko population, na ni ba serikali wenye hawaonekane, kwa sababu mie nikifika ku nyumba yenye haiko yako ni ya dunia yote mzima, ndaangalia eske hii nyumba iko na usafi, vyakula unayopatia watu vina usafi. Mimi hapa saa hizo kila mtu kona kwake na vyake, au uruhusiwe kujua siri ya mwenzako. Juu keijua atahomba, utakuwa umemubeba vyenye vinamchunga. Maki tu kwa gombania bakilia Watu, vitu, mawazo. Sasa muko mu vitu gani? Kujenga dunia inakuwa mzuri. Eske ule Mungu hakuna wenye kufanyaka mke kuikumie kabisa kumalizana na kuuana na kuharibu dunia na wale watenda mabaya. Mimi nawapatiaka felicitation waendeleshe. Juu nini? Nyinyi ndio mnawaza vibaya, mawazo yenu ndio kuna bau. Mungu hakuna wenye kufanyaka. Tuseme nyie mnaona kama muzinifu ni zambi, si ndio? Ngwa tumutetee tuambie gisa iko afanye zambi. Muzinifu afanye zambi. Kwa nini? Kama anaenda zini na iko na watoto anachunga, maki iko sasa soda iko kuvita, anaenda toa maisha yake ile achunge wengine. Si ni roho nzuri ile ule mwenye mnaita ni muzinifu, ni musharati? Niwaambie na balozi na wengine wote, ukinilomba kabisa hiyo mabaya yote ndakuonesha gisi ndaigeuza mema na inaangara kweye, inafika kweye na inaangara. Wewe chunguze, wenjo unachafuka kuhusu dunia, umekuta iko haupendi ibadilishe, useme Mungu wako na Yesu wako ndio ataibadilisha. Sasa Yesu alikiamo dunia, shida alizitosha? Hapana. Alifufula watu walikuwa basha kufa. Make kufufula mutu ni kufufula watu yote. Ule mumo umefufula aiseme kama ni bote, ile ni upendeleo ya kufufula mumoya. Ile ya kusema oh, umesaidia watu, umesaidia bamoya, wengine unabaacha, ule usio Mungu. Unapenda bamoya, wengine unabaacha, unapatia bamoya, munakuwa mu vitu gani? Munielewe ili mubadilishe dunia. Mawazo yenu ndiyo iko natuma mnafikiri vibaya na mnauana nyinyi kwa nyinyi. Endeleshe nifata ili muelewe zaidi. Merci, merci.